Oh good, hopefully utakuwa uko sawa kabisa. Hii hapa ni Bongo Touch exclusive. Leo we have an exclusive na msanii kutoka Next Level Music, Mac Voice. Ni aje bro?
Maana kama shwari kabisa.
Shwari. Hivi unafanya kazi na Rayvanny sasa hivi.
Yeah.
Umeingia kwenye ushindani mkubwa sana naweza nikasema. Kwa sababu Next Level it is Rayvanny. Rayvanny ni WCB. Uko kwenye hiyo hiyo familia rotation ya watu maarufu ambao wanakutana na mambo mengi sana. Umejipanga vipi kama msanii? Kwa sababu nafahamu unafahamu kabisa kuwa hawa watu wana maadui wengi sana na wanachezea tax nyingi sana. Hivyo na wewe umeingia kule kule, utachezea tu hivyo vitu, kwa sababu tumeanza kuona baadhi ya vitu ambavyo vinaanza kutokea sasa hivi kwenye mitandao. People they said kwamba unaimba kama Rayvanny. Hizo ni attacks tayari zimeanza kutokea. Umejipanga vipi na hii situation, uko tayari vipi kuihandle?
Kwanza niweze kusema msanii ni kama jalala. Kwa hiyo vitu vyote utatupiwa, inabidi tu uvikubali kwa sababu tayari wewe ni jalala na pia ni kioo cha jamii, watu wengi wanakuangalia. Kwa hiyo huwezi kuambiwa kitu fulani ukamind au ikatokea baadhi tu unaweza ikawa wanakuambia kitu fulani wewe ukachanganua ukaona hichi kitu kiko sawa au hakiko sawa. Kama kiko sawa unaona basi labda ni change hivi nipite hivi, lakini kama hakiko sawa unaachana nacho, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kuongea, kwa sababu binadamu si tumeumbiwa kuongea. Kwa hiyo mtu anaweza mtu yani naweza nikasema kwamba hakujui humjui, lakini anaweza tu akakuchukia. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo naweza kusema labda Mwenyezi Mungu kashaviumba, kwa hiyo huwezi kuvikwepa. Kwa hiyo ni kawaida kama msanii lazima uvumilie na uvijue hivyo vitu na ujue kuvienda. Usipojua kuvienda maana utaanza kutukana sasa mashabiki ambao wanakuongelea sasa mtandaoni. Kwa lazima ujue kuvienda hivyo vitu. Kwako unatakiwa uvione, kwako unatakiwa uvione kama kawaida. Yeah.
Firstborn wa Next Level Music. Share na sisi hii experience kwa sababu wewe ndo mara ya kwanza una sign kwenye record label kubwa kama hii. Na of course unategemea kuachieve vitu vingi. Hivi wasanii wakishaga fika on top, kuna vitu tayari wameanza kuvipata. Hivi nyuma ukianza kurecall kwenye mikataba unaweza kukuta mtu anaanza kusema kwamba ule mkataba ulikuwa umenibana sehemu fulani, ule ulikuwa umenibana sehemu fulani. Huwa mnakubali kuingia kwa haraka haraka kwenye record label kutokana na kuwa hamna kitu ambacho mnakihitaji kwa muda huo kiwafanye nyinyi kiwapush muziki wenu uweze kufika mbali?
Mimi sio muongo. Mimi mkataba wangu uko sawa kabisa. Uko sawa, kila kitu kiko sawa. Na uzuri nashukuru Mwenyezi Mungu, mtu ambaye anafanya naye kazi ni msanii, kwa hiyo anajua yani misimamo yote ya msanii anatakiwa iweje. Kwa hiyo iko cha kwanza nashukuru pia. Alafu pia chengine naweza nikasema hamna issue, yani mimi sidhani kama kutatokea na issue nyingine yoyote mbaya. Kwa sababu Rayvanny ni msanii mwenzangu na anajua, yani yeye anajua kuhusu swala la mikataba na anajua kila kitu. Kwa hiyo hamna kitu chochote. Na ndio maana aliponipa mkataba, mkataba uko sawa kabisa, yani sawa kabisa.
Na ni mkataba wa muda gani?
Siwezi kutaja kwa sababu ni siri ya management.
Okay, sawa. Na nafikiri ulitambulishwa for the first time WCB pale. Jopo lote limekaa, kina Diamond, kina nani, mameneja zake. Hicho kitu kimewahi kutokea?
Yeah.
Kimewahi kutokea.
Ni familia moja.
Na ulijisikiaje hiyo siku naingizwa sasa bwana unakutana na Diamond kakaa pale, Sallam SK, sijui nani nani?
Lazima ujisikie furaha kwa sababu ukiangalia WCB ni ndoto ya wasanii wengi sana kukutana nao. Kwa hiyo ukiwa umekutana nao lazima ushukuru, uone da Mwenyezi Mungu na mimi nashukuru hapa nilipofika, niongoze niweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo lazima furaha uwe nayo, usipokuwa na furaha utakuwa muongo kikweli. Yeah.
Watu wanavyokufananisha na Rayvanny. Juzi nilimuuliza hili swali Rayvanny. Ni labda sasa hivi unataka usound kama Rayvanny ili ukishajipata uweze kupita njia yako.
Mbona mimi si sound kama Rayvanny? Sema watu wanaona kana sound kama Rayvanny.
Unajua kuna ile ngoma ambayo umemshirikisha Rayvanny ile, kama mtu hajatazama video, ukikaa umesikiliza earphone, kama mtu hakujui wewe, anaweza kahisi ni Rayvanny kaimba mwanzo mwisho.
Niseme kwa sababu Rayvanny na mashabiki wengi sana wanampenda sana. Kwa hiyo wanahisi pia hata msanii wake naye anafanana na yeye, lakini wakikaa wakisikiliza watajua kwamba brother Rayvanny ana kitu chake na mimi nina kitu changu. Kikubwa waendelee kunisupport, lakini tuko tofauti kabisa. Wataujua tofauti mkubwa sana.
Okay, Rayvanny ana kitu gani ambacho mashabiki mtaani hawakifahamu?
Kitu ambacho hawakifahamu, labda Rayvanny ana roho nzuri sana sana sana. Ana roho nzuri sana. Labda kitu ambacho hawajui mashabiki zake ni mtu ambaye ana roho da. Mwenyezi Mungu ambariki sana, ampe maisha marefu. Yeah.
Ukiwa naye studio labda mnafanya kazi, kuna kitu huenda huwa kinakuboa.
Huenda kwa uzuri ama kwa ubaya.
Sijai kuboreka nikiwa naye hata siku moja.
So good, kila kitu kiko poa.
Kila kitu, kila kitu.
Oh yeah. Ushindani huu uliopo kati ya record label na record label, wewe unauchukuliaje?
Tufanye kazi tu. Ya, tufanye kazi, kila mtu na mashabiki wake na kila mtu Mwenyezi Mungu kamwandikia riziki yake, kwa hiyo tufanye kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Mtu anakuja kumwattack Rayvanny direct. Wewe tayari ushakuwa familia yake. Anamuattack paka wewe unaona sasa hii mbona yenyewe hii. Unaweza kareact vipi?
Of course ukiona mtu ambaye anakusaidia anasemwa vibaya, anatakiwa vibaya, lazima iume kwa sababu ni kama mzazi amekuzaa katika industry, kwa hiyo lazima ujisikie vibaya, lakini haina maana ukatukana naye na watu. Kikubwa unatakiwa uoneshe tu mawe, upige tu mawe kwamba hata yule mwenyewe ana attack, yani aone da kwa hapa sasa hata nikienda ku attack tena itakuwaje, nitapata aibu.
Oh yeah.
Yani mwenyewe aone aibu kufanya tena kitu kibaya ambacho anakifanya. Kikubwa ni mawe tu bro, asikwambie.
Tupige kazi tu.
Tupige kazi tu.
Oh yeah.
Hicho ndio
Muonekano wako na asilimia ngapi kwenye muziki wako? Sababu da mwanangu nikikuangalia hivi naona yani mdogo mdogo yani.
kila muonekano wangu 100%, muziki wangu 100%, kwa hiyo ni 200%.
Kote tumebalance.
Kwa hiyo tumebalance.
Okay, sawa. Kwenye EP yako, mapokezi kwanza yakoje?
Mapokezi nimshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi ni mazuri, hata mimi pia sikutarajia kama mapokezi yatakuwa hayo, lakini kila kitu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anapanga. Kwa hiyo nashukuru sana wamenisupport na waendelee kunisupport, support yao ni muhimu, nahitaji waendelee kunisupport sana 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 sana.
Ukigeuka hapo unaona kuna tuzo za Afrima hapo, sijui kuna tuzo za nini, chini pale kuna lituzo la BET limetulia zake pale. Wewe naye pia ni msanii mzee wangu, alafu tuzo ya BET iko ofisini kwenu. Inakuambia nini?
Hiyo inanifunza kwamba nifanye kazi kwa kujituma, siku moja na mimi nitafikia huko.
Oh yeah.
Ya, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu.
Oh yeah. Wewe ndo spotlight ya Next Level sasa hivi. Yani mtu akiwa anazungumza Next Level anamzungumzia Mac Voice, tumtoe Rayvanny kwa sababu yeye ndo CEO wa hii organization. Tutegemee nini kutoka Next Level? Nini ambacho unacho, yani kitu gani unique ambacho unachotaka kudeliver kwa watu wakitegemea?
Kikubwa ambacho watu wategemee ni kazi, kwa sababu nina kazi nyingi sana ziko ndani. Yaani ni nyingi sana, kwa hiyo wategemee miziki tofauti, wategemee miziki mizuri, kikubwa tuwa support, hicho ndio kikubwa, lakini mawe yako ndani, nadhani my voice EP ikiisha, mawe mengine nadondosha.
Kuna revolution hapa inakuja kutokea, sio?
Kikubwa ni kazi tu, hamna swala la revolution. Maana nasema pale pale tufanye kazi. Ikitokea labda wewe umepotea kimziki au umeshuka kidogo, haimaanishi kwamba watu wamekushusha watu fulani. Ni juhudi yako mwenyewe. Kama unafanya kazi kwa juhudi huwezi kushuka, asikwambie mtu. Ukifanya kazi kwa juhudi huwezi kushuka kwenye muziki. Kwa hiyo kikubwa ni tuoneshe juhudi, kwa sababu sisi tumetoka katika familia za kimaskini. Kwa hiyo tupambane siku moja na sisi tuweze kusaidia familia zetu kwa ukubwa.
Okay. Wewe ni muumini wa kufanya muziki wa trend, unaamini kwenye hicho?
Muziki wa trend, mimi siamini kuwa trend ndio kupendwa sana na watu. Simeelewa vizuri. Yaani muziki mzuri unaweza usiende trend lakini ukafanya vizuri. Ya, lakini na pia muziki unaweza ukaenda trend lakini na usifanye vizuri mtaani. Kwanza cha kwanza msanii unatakiwa uombe. So trend, unatakiwa uombe katika digital zako platform ziwe vizuri. Mtaani pia uwe vizuri, watu ambao wanakusikiliza wawe wana love na wewe moja kwa moja, usiwe na love ya trend. Maana ukiwa na love ya trend, ukiwa hauko tena kwa trend, maana hauko nao tena. Wanatakiwa uwe na mashabiki ambao wana love na wewe milele, yani kwamba wanakupenda uwe trend usiwe trend, wao wanakupenda. Lakini ukiwa unafanya muziki wa trend, maana una mashabiki ambao labda wa Big G.
Yeah.
Yani kwamba ukishatafuna maisha. Kwa hiyo usio na mashabiki hao, unatakiwa upambane, uwe na mashabiki ambao watakupenda milele. Yeah.
Elimu yako vipi mzee wangu? Kwa sababu watu wanaweza kuwa wanaulizia haya mambo. Elimu yako vipi?
Form 1 kaka. Sio form 1 tu.
Ilishafumua. Kuna kitu kilitokea tukachomoa haya.
Ndugu yangu, maisha. Maisha.
Kilikuwaje tukamaliza shule?
Familia zetu hazina uwezo kaka.
Ah, okay. Hiyo ni mambo ya kifamilia.
Okay, mamangu. Mambo ya kifamilia, mamangu alishindwa kunisomesha kwa nikashindwa kuendelea na shule, nikaona niangalie upande wa pili labda Mwenyezi Mungu atanisaidia.
Pole sana. Ni hapa hapa Dar, sio?
Bagamoyo hiyo.
Hiyo Bagamoyo.
Yeah.
Relationship, kwa sababu bosi wetu ana mwanamke wake ambaye pia ni maarufu. Kwako vipi?
Sasa mwanamke gani hapo kidogo?
Si Paula?
Okay.
Au wewe ufahamu?
Anajua lakini sasa lazima utaje ili nijue. Ya, Paula ni shemeji yangu na pia upande mwingine ni mama yangu, kwa hiyo yeah, ni mama yangu.
Oh yeah, unamuitaga mama kabisa.
Ya, kwa mama, mama yangu atabaki. Mwanamke ni mama ujue. Ya, kwa hiyo
Kwa upande wako vipi?
Yaani kivipi hapo? Hebu nisaishe kidogo.
Kwa upande wako ina maana tu hatuna mtu yani ambaye anatupa support.
Ah, okay, kwamba mwanamke. Ah, mimi niko single.
Kaka.
Kweli mimi niko single.
Hii njia ya kutafuta hii.
Hamna, mimi niko single. Kwa nini niseme uongo?
Serious Mac Voice mpaka sasa hivi
Niko single.
tuko tayari lakini kuweza kupata mtu
Ah, kwa sasa hivi bado sana.
kabisa. Wewe wa kiume shewa.
Eh. Ndio, lakini bado.
Mwanamke gani ambaye tunamhitaji?
Bado sijahitaji huyo mwanamke ambaye namuhitaji, yani bado.
Au una hata vigezo yani wakae kwa kutulia.
Sasa hivi nafikiria muziki kwanza. Hao ni mashabiki zetu, wataendelea kutusupport, waendelee kutusupport. Hicho ni kubwa ambacho tunaomba, mambo mengine yatakujaga mbele. Ni sasa hivi kwa tufanye muziki kwanza. Yeah.
Let's say tunasema Rayvanny ndio mtu ambaye sisi tunamwangalia sana sasa hivi, si ndio? Bridge kati ya Rayvanny na Chege ambaye unaweza kumzungumzia vizuri ni nani?
Ah, wote ni mabro wangu. Yeah. Chege alishanisaidia kutoka A kwenda B, kwa hiyo na msaada mkubwa. Rayvanny ananisaidia sasa hivi, kwa wote mimi nawaheshimu sana.
Kote kote tunaheshimu, tunaweka sawa, sio?
Yeah, wote nawaheshimu sana.
Anyways, unforgettable moment ambayo umewahi kukutana nao kwenye muziki wako mpaka ikakufanya utake kukata tamaa ni nini?
Maisha yanakatisha tamaa sana. Yeah, kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Sikuwa naona mtu wa kunisaidia, kwa hiyo ilifikia time ikafikia hivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa imani na nguvu nilokuwa nayo mpaka sasa hivi niko hapa. Yeah.
Tukitaja top 5 ya wasanii ambao nawakubali hapa Tanzania, tunaweza tukawa sawa ukawataja, si ndio?
Na wakubali wasanii wote.
Wote ambao wanaimba na wakubali.
Sina top 5.
Sema mwangu uko vizuri, umejipanga. Hii ndo namna ya kujitafuta, si ndio?
Kwa nini?
Bwana, kwa sababu unaogopa kupigwa mawe, si ndio? Bado mapema. Sema huwa mnatisha sana mkiwa mnaanza, huwa mnakuwaga wapole.
Ah, hamna.
Alafu kuna moment mkija kufika, yani ile yule mtoto mdogo yule.
Hamna vitu kama hivyo bana. Wanaofanya vitu kama hivyo ni wao, lakini mimi kama mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi nitaendelea kubaki nilivyo hivi milele.
Sema Rayvanny ana utani sana.
Yeah, sure.
Utani wake huwa unaukubali hivyo hivyo, na wewe unaonekana ni mtani vile vile. Kuna vitu umeviadapt kutoka kwake, si ndio?
Sasa si lazima msanii uwe na ucheshi. Msanii lazima uwe na ucheshi kidogo. Huwezi kuwa msanii ambaye unanuna kila saa, kwa lazima kidogo. Kana mameneja zangu lazima tutaniane. Kwa hivyo yani.
Hiyo ni lazima. Sema maisha next level mazuri sana.
Ah, tutatani.
Maisha hapa mazuri mzee wangu.
Unanipekua brother. Yeah, of course ni mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Tunauona mwanga.
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Sema tutafika tu ndugu yangu.
Yeah, ishara kwa neema zake Mwenyezi Mungu.
Oh yeah. Wasanii wa Nigeria wanatusumbua sana, ukiangalia kina Joy Boy, kina Fireboy, kina Rema, sijui kina Omah Lay, huwa wanakuchanganya wale.
Ah, wanafanya vizuri sana. Wanafanya vizuri, ukiangalia wanaenda sana kimataifa, wanafanya vizuri kwa hiyo inatupa imani na sisi ambao tunakuja sasa hivi tukaze na sisi tufikie kule. Yeah.
Chochote cha mwisho cha kumalizia kwa mashabiki zako. Kwenye EP pale kuna ngoma gani ambayo tunaikubali sana?
Mimi napenda ngoma zangu zote. Ikiwa wewe kama shabiki ambao unasikiliza, kila mtu, kwa sababu ile ni EP, kwa kila mtu ana uwezo akachagua ngoma yake ambayo anaipenda, ndio maana ikatoka EP. Mwingine anaweza akapenda ngoma fulani, mwingine akapenda ngoma fulani. Yeah, kwa hiyo
Sema kila ngoma ina historia yake pale. Na ni historia za kweli.
pale ni historia za kweli, kwa sababu zile ni historia ambazo zote ziko mtaani. Ukiangalia,
Hazijakukuta wewe yani.
nisiwe muongo.
Hamna hata moja inayokuhusu.
Hamna.
Anyways, chochote cha kumalizia na mashabiki zako.
Mimi nawapenda sana. Muendelee kunisupport, support yenu ni nahitaji sana, ni muhimu, na msiache kunisupport. Tumeanza na My Voice EP imetoka. Mapokezi yenu mmenipokea ni makubwa sana, na pia niwashukuru sana. Na mimi nadhani msiache kusubscribe YouTube channel yangu Mac Voice, msiache kunifollow katika page zangu za kijamii. Instagram natumia Mac Voice, Twitter natumia Mac Voice, Facebook natumia Mac Voice, TikTok Mac Voice, Snapchat pia Mac Voice. Kikubwa mimi nahitaji support yenu, muendelee kunisupport. Nawapenda sana sana sana. Ngoma ziko nyingi, tutatoa, tutaachia tena kazi zingine kwa kubwa. Tuombe uhai na maisha marefu. Kikubwa tuendelee kusapotiana. One love.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.